Je, ulimwengu huu utakuwa na mwisho? Na kama utakuwa na mwisho, ule mwisho wake utakuwaje? Na je, baada ya ulimwengu huu kuwa na mwisho, kutakuwa na maisha mengine tena? Watu wanafuatilia sasa hivi. Watu wanafuatilia sasa hivi. Wanasema ya kwamba ulimwengu huu utakuwa na mwisho. Wanasema kutatokea kitu kinachoitwa big crunch, msagiko uliokuwa mkubwa, mbomoko uliokuwa mkubwa, kuvunjwa vunjwa kuliko kwa kukubwa. Wanasema jambo hili litatokea, ndio litaubomoa ulimwengu huu na kuusagasaga ulimwengu huu na kumalizika. Sayansi inakubali kiyama. Watu sasa hivi wanafuatilia habari hiyo ya big crunch. Watu wanafuatilia habari hiyo ya black hole. Watu wanafuatilia habari hiyo ya singularity. Na haya yote Qur'ani imeyaeleza karne ya 7 kwa ufasaha uliokuwa mzuri. Na sasa hivi wanasayansi wamejua ya kwamba baada ya maisha haya kutakuja kuwa maisha mengine tena. Stanford wanasema hivyo, Southern Denmark of University wanasema hivyo. Tunaposema Denmark maana yake Ulaya imesema. Denmark ndio katikati ya Ulaya, ndio kindakindaki cha Ulaya. Kwa hiyo Ulaya imesema. Watukufu wa Islam, tafiti wanafanya wamekuja kugundua kwamba ni kweli maumbile yote aliyoyaumba Mwenyezi Mungu yanazeeka, ikiwepo na dunia yetu. Wamekuja kugundua kwamba ile gravity force ya dunia inakwisha. Yaani kila ikipita siku moja ile gravity force inapungua. Kwa hiyo itafika siku ile gravity force itakuwa sefuri chini ya sefuri. Ikishakuwa hivyo ndio ile alqari'atu malqari'a wama adraka malqari'a yauma yakunu nnasu kalfarashi almabthuth watakunu aljibalu kal'ihni almanfush. Milima itapeperushwa, itakuwa kama sufi au pamba au kama mavumbi. Wanasema jambo hilo litatokea. Ile gravity force itakapokuwa zero chini ya zero, milima itang'oka, itaruka hewani kama mavumbi au sufi au pamba. Leo watu wanatoka Amerika na Ulaya wanakuja Tanzania, mkoa wa Kilimanjaro, kuja kuuangalia mlima wa Kilimanjaro. Ghafla wataukuta huko Amerika, huko Ulaya. Jambo hili na sayansi wanasema litatokea. Ile gravity force itakapokuwa zero chini ya zero, milima itang'oka kutoka katika sehemu zake. Wanajiolojia, Profesa Alfred Kroner, profesa wa geology kutoka chuo kikuu cha Ujerumani, Johannes Gutenberg Mainz, Profesa Frankie Press kutoka chuo kikuu cha Marekani, mwanajiolojia. Hawa wanajiolojia wakubwa duniani, tafiti zinafanywa, wamekuja kuona hivyo. Ni kweli kutatokea kitu kinacho wanakiita big crunch, kiyama. Watukufu wa Islamu, Qurani imeeleza haya kwa ufasaha uliokuwa mzuri kabisa na kwa mpangilio uliokuwa mzuri. Sasa jambo hili wanasayansi wamekuja kujua mwaka 1972.